Lakini ni kama himizo kwamba yatawale mazingira. Sasa unaweza ukaandika kuyatawala mazingira ama uandike yatawale mazingira, maana ujumbe huu umesimama kama himizo. Haleluya. Nahimizwa ya kwamba uyatawale mazingira. Lakini ningependa pia kufafanua tu kitu kidogo hapa kuhusu mazingira. Wazungu wanasema surroundings. Haleluya. Mazingira ni chochote kile ambacho kimekuzunguka. Haleluya. Na hizo ukawa umezungukwa na miti, binadamu, wanyama, hata hewa pia hukuzunguka. Haleluya. Maji mengi pia hukuzunguka. Amen.
Yes. Amen.
Sasa kuna vitu vinavyoonekana na vikaitwa mazingira. Haleluya.
Amen.
Na kunavyo vitu visivyoonekana lakini bado ni mazingira. Haleluya. Kama upepo ama hewa, hatuwezi kuiona, lakini tutaitambua vipi? Tutakapoona labda miti inaenda kusini, inainamia kusini ama inainamia mashariki, tutasema upepo unaenda huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi wa Kristo ama mimi na wewe tunaweza tukatambulika kwamba tuko katika mazingira ya aina gani kwa vile tutakavyoonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikatambulika kwamba mimi niko katika mazingira ya umaskini kulingana na kuonekana. Haleluya. Ama nikatambulika kwamba mimi kwa saa hii nimekita katika mazingira ya maombi. Haleluya. Ni kwa sababu ninaposimama ninaenda 1 hour ama more than 1 hour. Sasa nimeishi katika hayo mazingira, nimeyatawala mazingira ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mazingira ni vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Haleluya. Sasa vile vitu visivyoonekana mara nyingi vinakuwa hatari katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale mazingira yasiyoonekana ndio hatari zaidi. Amen. Manake unaposikia moto ndio huo unakuja, na ukiangalia hivi moto kweli unakuja, unaweza ukakimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Lakini kuna mazingira yanayoathiri bila mtu yeyote kujua. Haleluya.
Amen.
Amen. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5 pale. 2 Corinthians chapter 10 verses 4 and 5. Nafikiri hapo tutapata msingi wa hichi ninachokizungumza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari mdogo wa 4 na wa 5, tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Maandiko yanasema hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vitu vimenakiliwa. Haleluya. Kuna ngome zimetajwa. Amen. Ngome zinaweza kuwa ni vitu vinavyoonekana. Ngome ya kivita, ngome ya wanajeshi. Amen. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kunazo ngome zilizojengwa. Amen. Alafu kuna vitu vinaitwa majeshi ya pepo wabaya. Haleluya. Hivyo ni vitu katika huo ulimwengu wa kiroho, ni mazingira. Amen. Yanayoweza kuathiri mtu chini kwa chini. Haleluya. Alafu kuna silaha pia. Amen. Silaha zinazotumika kukushambulia. Unaweza kuwa katika mazingira ya silaha. Amen.
Daudi alipomkaribia Goliathi, amen. Goliathi alikuwa, naweza nikasema ni mfalme wa vita, mwenye ujuzi wa kuzitumia silaha, mwenye nguvu si haba. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika ufalme wa kiroho alikuwa zero.
Yes.
Amen.
Amen.
Alikuwa zero. Yeye alikuwa ametegemea uwezo na ujuzi wa kivita.
Yes.
Lakini tazama Daudi alivyomwambia, unanijia kwa silaha, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu. Haleluya.
Amen.
So Daudi alikuwa ni mfalme aliyeitawala anga. Amen. Goliathi alikuwa mfalme aliyetawala vita kimwili.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa mazingira unaweza ukayatawala kimwili na yakakushinda. Amen.
Amen.
Lakini unapotawala mazingira kiroho na kuchukua silaha zote, silaha ni nyingi sana.
Yes.
Kweli, haki. Amen.
Amen.
Daudi alijua neno la Mungu ni kweli. Haleluya.
Amen.
Alijua neno la Mungu ni kweli.
Yes.
Akasimama na hiyo kweli.
Amen.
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 Na akaweza kuyatawala mazingira ya vita na kila mmoja akasaluti. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno limetajwa hapa, kutiisha. Haleluya.
Amen.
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 Unaweza ukayatiisha mazingira unayoyaishi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu jambo linaanzia pale rohoni. Yale mazingira ya magonjwa yanakuteka, mara unaota umeumwa na nyoka. Amen. Unaota umepigwa risasi twa mpaka umeanguka. Haleluya. Lakini ukiamka unajipata uko sawa. Amen. Umeatakiwa, umewekwa katika mazingira ya magonjwa. Amen.
Amen.
Umewekwa katika mazingira ya hatari.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa mambo yanaanza pole pole, pole pole, pole pole.
Amen. Amen.
Mpaka sasa unashtuka, kwani ilikuwa itafikia huku?
Yes.
So mazingira kama yale yanahitaji vitu vingi sana ili kuyateka.
Yes.
Yanahitaji mambo, yanahitaji fungu zima la mambo fulani ili ukaweze kuyateka. Na hayo mambo ndio ambayo tunayaendea, tunaenda kuyajua. So tumeelewa mazingira yanaweza yakaja yakawa namna gani. Mazingira yanayoonekana na yasiyoonekana bado yanaweza yakaathiri maisha ya mwanadamu. Amen. Lakini haya mazingira tutawezaje kuyashinda? Tutayashinda tutakapo yatawala. Amen. Ndio kichwa kinasema yatawale mazingira. Amen.
Amen.
Tutakaposimama, maanake maandiko yanasema kwa wale walio na nguvu, amen, ndio watakaoweza kuurithi ufalme wa Mungu.
Yes.
Watakaoweza kuwa katika huo utawala.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni utawala. Haleluya.
Amen.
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 Wale wenye nguvu. Sasa sio nguvu za kimwili peke yake. Kunahitajika mambo kadha wa kadha ili ukapate kuyatawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza ukaandika tu kama subtopic, tutawezaje kuyatawala mazingira tulio nayo ama mazingira yaliyotuzunguka?
Yes.
Tutawezaje kuyatawala? Amen. Ujue hata utakapokuwa katika mazingira ya furaha nyingi, amen, unaweza ukashtuka umefanya mabaya katika hayo mazingira.
Yes.
Uko katika mazingira ya amani nyingi ukajisahau. Amen.
Amen.
Amani ikakutawala ukasahau kuomba. Badala ya kuitawala amani ukatawalwa na amani ukasahau kabisa kupiga magoti na kuomba. Amen.
Amen.
So ili ufanikiwe, siku zote jaribu kutafuta mbinu ya kutawala kila mazingira unayokuwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tutawezaje kuyatawala mazingira? Kitu cha kwanza tunahitaji hekima. Haleluya.
Amen.
Labda mtu ajaribu kutafsiri, kwa sababu nataka hii klasi ichangamke kidogo. Hekima ni nini? Kwa sababu tukianza kufikiria, sote tukianza kufikiria tutachangamka. Amen. Hekima ni nini? Amen. Hekima. Hekima. Amen. Haya, tusiende sana. Nafikiri sasa kila mmoja amefikiria. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ni roho ya ufahamu, ya kutambua.
Amen. Tumpigie makofi mama. Amen. Hekima ni ile roho ya ufahamu, kujitambua ama kuyatambua mazingira. Kwa saa hii niko katika mazingira ya mavuno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akasema kuna kuja kipindi cha ukame.
Yes.
Amen.
Amen.
Tutakitawala vipi? Haleluya.
Amen.
Lakini hakijatujia kile kipindi. Tunaweza tukajipanga saa hii. Kipindi kitakapokuja, yale mazingira yatakapokuja, tutakuwa tuko safe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunaweza kuwa, anamshukuru Mungu, kiongozi wa maombi amesema tuombee taifa la Kenya kabla uchaguzi. Amen. Haleluya. Si tuko kwa amani sahihi? Amen. Tuko katika mazingira ya amani, lakini hatujui uchaguzi utakuwa vipi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa amani hii ambayo tuko nayo tungetamani kuipata wakati huu pia. Haleluya. Amen. So tukipata hiyo hekima tutakuwa tumeweza kuyatawala mazingira. Tuangalie Mhubiri. Mhubiri 9:18 pale. Amen.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari mdogo wa 18. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: hekima ndiyo bora kupita silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi.
Amen. Amen.
Amen.
Hekima ndio silaha bora kushinda vita. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa maombi alikuwa pia ana uwezo wa kusema sasa tujitayarishe, kila mtu aweke silaha yake, maana hatujui uchaguzi utakuwa vipi. Haleluya. Hiyo pia inaweza ikawa defense ya kwamba nikija wakitaka kunivunjia mlango pia mimi natoka na shoka, wanakimbia. It can be a defensive mechanism wakati mwingine kwa yule ambaye hana hekima. Amen.
Amen.
Na akashikilia hiyo na akasema hii ndiyo itakayonisaidia.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini tunaambiwa hekima sasa hiyo ndio silaha bora, silaha ya silaha zote.
Yes.
Amen.
Amen.
Na kumetajwa mtu hapa, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Haleluya.
Yes. Amen.
Usipotumia tu hiyo hekima, umeharibu mema yote ambayo kwamba tungeyapata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ndio maana ukiangalia Waefeso 6 inaongea kuhusu silaha. Na katika zile silaha ambazo zimeongelewa pale hakujatajwa kisu, upanga, bunduki, kumetajwa, inaitwa diria ya haki. Kumetajwa upanga, umetajwa kama neno la Mungu. Amen. Kumetajwa kweli. Amen. Kweli pia imetajwa, lakini hakujatajwa bunduki, uvamizi, hata pesa haijatajwa. Haleluya.
Kuna mtu anaweza akasema kunaweza kukaja vita, wacha nijipange na pesa. Vikianza tu ndege. Amen. Lakini je, hiyo ni hekima? Je, hiyo inaweza ikawa sawa kweli? Inaweza ikawa sawa kwa wewe na familia yako, lakini kuna watu behind, haitawakalia sawa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaweza ikawa vyema sana, sawa sawa tu na kuombea chakula chako wewe na familia yako, na kuwasahau watu ambao labda hawana chakula.
Yes.
Tufunge macho tuombee chakula. Taomba baba. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hekima inahitajika kwa kila jambo ili tukaweze kuyatawala mazingira.
Yes.
Naweza kuwa tuko katika mazingira ya kula na kushiba. Haleluya.
Amen.
Tukasahau, tukajisahau. Ukaenda ukaona watu, watoto wa mwenzako wanakula sukuma asubuhi, sukuma bila hata haina sima, haina chochote. Ukasema kwangu hayafanyiki yale. Amen. Wanakula vipi? Haleluya.
Amen.
So hekima inahitajika kwa kila jambo. Hekima inahitajika hata kwa uchumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika hekima. Utashangaa atakwambia sasa Jumamosi nataka unitembelee. Lakini yule mtu ambaye umezoea kuja naye usije naye, niko na ni privacy. Niko na issue ambayo nataka tuizungumze privately. Amen.
Amen.
Bila kutumia hekima ukajipeleka na ukaenda ukaharibu kila kitu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaulizwa swali mzee na mama, kumbe amekutega. Haleluya.
Amen.
Na ukajibu vile ambavyo unaona ni sawa, akakwambia oh, ni hivyo basi, kumbe pia wewe uko hivyo. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Maana hawa mama ni wa kututega tega, kututega tega. Haleluya.
Yes. Amen.
Unaweza ukategwa ukatamka neno moja likamaliza miaka 10.
Yes. Amen.
Linatajwa tu.
Yes.
Lakini si ulisema ni hivyo? Haleluya.
Amen.
Si ulisema mwenyewe?
Yes.
Amen.
Amen.
So hekima inahitajika kwa kila jambo ili uyatawale mazingira.
Yes. Amen.
Katika ndoa mnaweza kuwa mna furaha. Haleluya.
Amen.
Kula na kucheka, kunywa na kupigana bega. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Yale mazingira yakakuteka. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hayo mazingira ya furaha na kupigana bega ukategwa tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukaharibu kila kitu. Amen. Na labda utakuwa umetamka kwa uzuri lakini ukaeleweka vibaya. Amen. Haleluya. Ukaanza kusema lakini hii dress mama fulani ilikuwa imemtoa tofauti sana. Haleluya. Kaambiwa sasa macho yako unaelekeza kwa mamake fulani badala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hekima ni kama silaha. Hekima ni silaha, imetumika kama silaha bora, silaha ya silaha zote kabisa. Amen. Point nyingine, ili tuyamiliki ama tuyatawale mazingira, tunahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tatu za mwisho mtanipatia. Maana hii topic ni simple. It's a simple topic ambayo itatujumuisha sote. Kuna points tatu za mwisho vile unavyofikiria. Haleluya. Utanipatia wewe. Amen.
Yes, amen.
Ili uyatawale mazingira. Amen.
Amen.
Kuongozwa na Roho, Wagalatia 5:16 mpaka 18 pale. Kuongozwa na Roho.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari mdogo wa 16, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen.
Amen.
Endelea mpaka 18.
17 anasema hivi, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. 19.
Tosha, tosha, tosha.
Amen.
Amen. Sasa hapo hapo kumetajwa vitu viwili, roho na mwili. Nataka tuwe wa kweli. Nataka tuwe wa kweli. Ni kitu gani ambacho kwako kinakuja kama kipaumbele? Roho inapotamani na mwili unapotamani, ni kitu gani ambacho kinatangulia? Ni kitu gani ambacho unakiprioritize? Amen. Mama amesema roho. Manake hapa inasemekana roho na mwili zinashindana. Amen. Haleluya. Nataka kwenda kesha, roho inataka kwenda kesha, mwili unasema sijui zilinunua pilo mpya, ijaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tukaweze kuyatawala mazingira, tukaendekeze sana mambo ya rohoni. Mwili siku zote unang'ang'ana sana kupewa nafasi ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote mwili unang'ang'ana kupewa nafasi ya kwanza.
Yes.
Huo ni ukweli siku zote. Amen. Lakini ili tukaweze kuwa watawala katika hayo mazingira yetu, priority, ili tukashinde, nafaa priority iwe katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mara nyingi sana naweza nikasema out of 100%, 40% imepewa roho kwa maisha ya mwanadamu.
Yes. Amen.
40% imepewa roho, lakini mwili unahusika sana. Mwili unahusika hata kwa majibu yetu. Unaweza ukaongeleshwa neno na mtu ukasema hapana, hii haiwezi kuisha hivi. Wacha pia ni mimi, kwani atanibeba vipi huyu? Wacha kidogo nimpatie haka kadogo ili ka neutralize.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unahisi kale ulikokaregesha kameweka, sasa mambo yako balance. Nasema hata huko aendako hilo ambalo nimemwambia atalifikiria. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tukikosa kuelewa kwamba tumeenda vibaya, tumetawalwa na hasira, tumetawalwa na matamshi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. By the way, this thing is very, very critical. Amen. Ili ukaweze kuyatawala mazingira, unahitaji uwe umegather hizo silaha zote.
Yes.
Amen.
Amen.
La sivyo utapata yani, mtu kwa dakika 2-3 anasema kumbe uko hivi wewe. Yaani kuna sehemu alikuwa amekuweka lakini umemwangusha.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unahitaji yani kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Makini zaidi. Maana kuna mtu anaweza kuwa anakujua na rangi tofauti. Haleluya.
Amen.
Na wewe ukaanza, can I show you my true colors? Amen.
Amen.
Kumbe ile rangi ninayomjua nayo kumbe hata si yake. Kuna true colors. Hallelujah.
Amen.
So we have to be very, very, very keen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La sivyo tutatawalwa na tutakuwa si wenye nguvu.
Yes.
Kitu chingine muhimu ambacho nataka niseme, utawala wa Mungu ama ufalme wa Mungu unaanzia hapa duniani. Haleluya. Kuna vitu, baadhi ya vitu tukivitawala vinatupatia njia. Haleluya.
Amen.
Tunakaa sasa tukiwa tumesimama, tuko katika misingi. Haleluya. Maana maandiko yanasema tunatawala pamoja na yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sisi si watawala.
Tunatawala pamoja na yeye. So sisi ni watawala. Pili, the first 2 weeks, the last 2 weeks tulikuwa tunaongea kuhusu wana wa Mungu. Haleluya. Na ikasemekana wale watakaoamini wamepewa uwezo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So tunapokuwa tumepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu na huyo Mungu ni mtawala, sisi tunatawala pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The problem is that tulipewa tafsiri tofauti ya hii doctrine na wale waliotutangulia.
Yes.
Mimi nilikuwa najua Yesu Kristo alikuja duniani, akaishi na akafa. Tutakutana wapi? Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa najua. Kumbe Yesu Kristo anaishi mpaka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So na tukakuwa na hiyo kitu mpaka saa hii. Unaweza ukaekea mtu mkono na ukamwambia Yesu atakuponya, akafikiria mpaka wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wale waliotutangulia si wabaya, si wabaya, lakini waliibeba vibaya. Wengi wao nilikuwa nawaona wanatembea na baiskeli, wengine wanatembea na miguu, lakini wale waliopata ufahamu, walio sasa likalia vizuri neno na wakapewa ufahamu, hawako hivyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanatawala. Lakini wale walitawaliwa na umaskini, na Yesu ni Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakatawaliwa na magonjwa, na bado Yesu ni Bwana.
Yes. Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu wao waliamini tu tunatembea peke yetu, Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika kuyatawala haya mazingira kuna hizo silaha tunafaa tugadhi. Hebu tuangalie Warumi 8:14. Warumi 8:14.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 14, tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Maandiko nasema hivi: kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Endelea.
15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho na utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Tulia hapo hapo.
Amen.
Hatukupewa roho kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuko tena utumwani. Utumwani ni vipi? Kusema Mkristo aliye na pikipiki, amen, huyo ana mambo ya. Tukapewa jina la ulokole. Nikaliangalia vizuri, ulokole ni ile hali ya hata sijui, yani hatuwezi kutawala. Saa zote tumeshikilia roho mkononi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi ni watawala, tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Sisi ndio tunaoitawala hii dunia. Haleluya. Sisi ndio tunayoyatawala mazingira yote na tunayatiisha. Amen. Mpendwa, sijui nakwama wapi mimi. Haleluya. Lakini mambo yako wazi haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yako wazi. Watu wanapolia kuwa maisha ni magumu. Haleluya. Wewe ndio unaingia kwa fundi, unalipa elfu kadhaa ya nguo tu. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mtawala, unayatawala mazingira. Kuna watu wamekata tamaa, wanasema, kwani kuna wanawake tena? Hakuna. Wewe ndio unavishwa pete. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu umeweza kuyatawala mazingira. Haubebwi na maneno, haubebwi na mifumo ya dunia. Haleluya.
Ukitaka kujilinganisha na watu wa dunia wa mitandao, my friend, those people are living fake life. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuchanganya wewe, lakini wanaishi maisha ya kubuni. Haleluya. Wanaishi maisha fake. Zile nguo wanazoona wanang'ara nazo ni nguo wamezivaa mahali kuziadvertise. Amen. Wewe uko na followers wengi kwa huo mtandao, njoo hapa upige picha na hii gari. Haleluya. Unasema fulani amenunua gari mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi watawala tuna relax.
Amen.
We are just staying positive and focused.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni watawala.
Amen. Yes.
Vyote wanavyojisingizia navyo hivyo ni vyetu.
Yes.
Shetani akasema hivi, nimepewa, ukiniabudu nitakupatia. Wewe kumbe umepewa, si vyako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefanya kupewa, hata haujanunua, hivyo si vyako.
Yes. Amen.
Wakati wowote vinarudi kwa mwenye.
Kwa mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha nyingine ni maombi ya mara kwa mara,
Yes.
ili tuyatawale mazingira tunayoyaishi. Tukawe na maombi ya mara kwa mara. Tesalonike wa kwanza 5. Amen.
Amen.
5:17 hapo mpaka 18. Oh yes. Amen.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 17 atasoma kwa Yesu wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: ombeni bila kukoma.
Aha. Endelea.
18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Ombeni bila kukoma. Lakini katika kuomba shukuruni kwa kila jambo. Maana hata katika huko kuomba bila kukoma, magonjwa lazima yatakuwa pale. Ukosefu wa amani lazima utakuwa pa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Visirani na vita vitakuwa pale. Lakini tutashinda vipi? Tutakaposhukuru kwa kila na kujua ya kwamba hayo yote ni mapenzi, umeshinda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake mtu anaweza akaomba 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 na akasema sasa mimi naomba na haifanyiki, tosha, bila kujua kwamba huenda ikawa ni mapenzi.